Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Maelfu ya watu wanajitokeza kutoa heshima zao za mwisho kwa mwili wa George Floyd aliyeuawa akiwa chini ya ulinzi wa polisi nchini Marekani. Hizi ni picha za moja kwa moja kutoka mji aliokulia wa Houston, Texas. Wakati maambukizi ya COVID-19 yakizidi kuongezeka duniani, New Zealand yatangaza kuondokana kabisa na ugonjwa huo. Rais wa Kenya atuhumiwa na jaji mkuu wa nchi hiyo kwa kupuuzia katiba ya nchi katika sakata la kuidhinisha uteuzi wa majaji wapya. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Misa ya wazi kwa umma ya kumbukumbu inafanyika jijini Houston, Marekani kwa ajili ya George Floyd ambaye kifo chake akiwa mikononi mwa polisi kimesababisha maandamano duniani kote ya kupinga ubaguzi wa rangi. Hizi ni picha za moja kwa moja kutoka Houston, Marekani. Maelfu ya watu wanaendelea kujitokeza na kutoa heshima zao za mwisho kwa George Floyd hapa katika kanisa hili mjini Houston, Texas. Maelfu ya watu wanatarajiwa kuendelea kuhudhuria shughuli hii. George Floyd aliishi hapa kabla ya kuhamia Minneapolis. Alizaliwa North Carolina, lakini alikulia kwenye jiji hili lililopo katika jimbo la Texas. Awali misa ya faragha ilifanyika katika kanisa moja hapa hapa Houston ambapo Bwana Floyd alikulia. Marekani mweusi huyo atazikwa kesho mjini Houston nchini Marekani katika jimbo la Texas. Wakati huo huo, mtu anayetuhumiwa kumuua George Floyd anatarajiwa kufikishwa mahakamani hii leo kwa mara ya kwanza. Derek Chauvin, polisi mzungu, alikita goti lake kwenye shingo ya Bwana Floyd kwa takriban dakika 9. Bwana Chauvin unamuona hapa, ambaye alifukuzwa kazi, anakabiliwa na mashtaka mawili ya mauaji na mauaji bila kukusudia. Polisi wengine watatu waliokuwepo kwenye tukio hilo pia wamefukuzwa kazi na kushtakiwa kwa kosa la kusaidia na kushiriki kutenda kosa hilo. Katika hatua nyingine, bunge la Congress linajiandaa kutoa mapendekezo kadhaa ya kufanya mabadiliko katika idara ya polisi kufuatia mauaji ya Bwana Floyd. Spika wa bunge Nancy Pelosi unamwona hapo, amesema muswada mpya unalenga kupunguza makali ya polisi, kuimarisha mafunzo ya kupiga marufuku kukaba koo washukiwa. Muswada huu ili kuwa sheria utalazimika kwanza kuungwa mkono kwenye bunge hilo linaloshikiliwa na upande wa Republican. Kabla ya kutangaza hatua hizo, kundi la upande wa Democrats, kama unavyoona hapo, walipiga goti kwa takriban dakika 9, muda ambao polisi alikita goti lake kwenye shingo ya Floyd kabla ya kupoteza maisha. Naam, barani Ulaya maandamano pia yamekuwa yakifanyika huku waandamanaji wakidondosha sanamu zinazoonekana kuendelea kuwakilisha udhalimu na utumwa. Imefanyika katika nchi za Ubelgiji na hapa Uingereza katika mji wa Bristol. Beryl Wambani anatuarifu zaidi.
Ishara ya kudondoshwa kwa usumbufu mkubwa. Sanamu ya shaba ya Edward Colston ilitumbukizwa ndani ya mto ambapo meli zake za kusafirisha watumwa karne ya 17 ziling'oa nanga. Ni meli hizo hizo zilizosafirisha zaidi ya watu 80,000 kutoka Afrika kwenda kuwa watumwa huko Marekani. Sanamu hiyo iliyowekwa mwaka 1895 imeleta mgawanyiko wa miaka mingi katika mji huo.
Mimi ni mtoto wa kuchanganya rangi. Mama Mwingereza kutoka Wales na baba ni mweusi kutoka Jamaica. Siku za nyuma, mmoja wa mababu zangu angeweza kusafirishwa kwa meli kutoka Afrika kupelekwa Caribbean. Sanamu hii ni matusi kwangu, na kuna maandishi yanayomwelezea kuwa mtu mwema na mwenye busara.
Polisi wameanzisha uchunguzi kutambua waandamanaji walioangusha sanamu hiyo. La kutaka kudhaminiwa kwa maisha ya watu weusi inaenea kote duniani. Wanaharakati nchini Ubelgiji walianza kutoa wito wa kuondolewa sanamu ya Mfalme Leopold wa Pili. Waafrika wapatao milioni 10 waliuawa wakati Leopold alipotawala kikoloni eneo ambalo ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama himaya yake mwenyewe mwanzoni wa karne ya 20. Lakini mbali na kuondolewa kwa sanamu hiyo, wengi wanataka mitaala ya elimu iweke wazi historia ya Ubelgiji.
Il faut que les choses changent.
Mambo lazima yabadilike, lakini kupitia watu.
Il ne suffit pas de détruire le statut de Léopold II, même si en détruisant, c'est un exemple violent.
Haitoshi kuharibu sanamu ya Mfalme Leopold wa pili, hata kama kuiharibu ni mfano wa fujo. Kwangu mimi, tunahitaji kutumia maelezo, maelewano na kupitia kuandika.
Pour moi, passer par l'explication, par la compréhension, par l'écriture.
Nchini Marekani, kitovu cha vuguvugu la kutaka kudhaminiwa kwa maisha ya watu weusi, sanamu za viongozi walioruhusu utumwa pia zimedondoshwa. Hivi karibuni kumekuwa na mijadala kuhusu sanamu za watawala wa kikoloni kati ya wale wanaosema sanamu kama hizo ni kumbukumbu za kihistoria tu na wale wanaosema zinatukuza ubaguzi. Lakini bila shaka kampeni ya sasa hivi duniani dhidi ya ubaguzi imeweka hadharani kwa watu wengi zaidi swala la minara au sanamu za watu walioendekeza ubaguzi na hatua gani zichukuliwe.
Na mtungane sasa na Sam Mbogo ambaye ni mkazi wa Bristol, ameishi huko kwa miaka 13 kuzungumzia swala hili zaidi. Maandamano ya kutaka kuthaminiwa kwa watu weusi yalifanyika hapo Bristol. Sina shaka nawe ulishiriki, sio? Hali ilikuwaje wakati wakilidondosha lile sanamu?
Hali ilikuwa kidogo yenye hamasa, yenye mwamko na mihemko kidogo, kwa sababu ya ni kitu ambacho watu wa Bristol hasa weusi na wenzi wao ambao ni marafiki wao ambao ni wazungu pia wamelizungumzia hili kwa muda mrefu sana juu ya sanamu hiyo, na imekuwa ikiwakera kila wanapopita mjini wanaiona hiyo. Kwa hiyo siku hiyo ilipofika, kweli kila mtu alijaribu kutumia nafasi yake kuweza kuhakikisha inadondoshwa, na kweli waliidondosha.
Kwa nini unadhani ilichukua muda mrefu sana kwa wakazi wa Bristol ikiwemo wewe mwenyewe kusikilizwa kwa ombi lao au dai lao la kuondolewa kwa Edward Colston, kwa sababu ilikuwa kwa siku nyingi, na si sanamu peke yake, pia kuna majengo na hata shule zinaitwa kwa jina lake.
Majengo ya Mimi nafikiri Bwana Kikeke ni muda na wakati tu ulikuwa bado haujafika. Hiyo moja. Mbili, ni jinsi tu ambavyo kwa sababu Bristol ni diversity city, kwa hiyo kuna tamaduni zimechanganyika. Kwa hiyo kuna weusi na weupe. Kwa hiyo kila kuchwapo watu wanapata hadhia tofauti ya ubaguzi, lakini wanakuwa wanajitahidi, lakini wanakuwa hawapati tuseme njia sahihi ya kuweza kufanya hicho ambacho kilichofanyika juzi ya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa wanatembea nacho, wanatembea nacho. Unapita pale mjini unaziona zile nyumba za huyu bwana Colston, unapita unaiona ile sanamu, na kila Mwafrika anapofanyiwa tendo lote la ubaguzi inaamsha tena ile hamasa. Kwa hiyo juzi hakika ilifika mahali ambapo wakaona haiwezi kaendelea tena, wafanye hicho walichokifanya.
Na polisi wanasema kwamba wamepata picha za kuangalia nani na nani walidondosha sanamu hilo, lakini wakazi wamepokea vipi labda pengine taarifa kama hizi?
Wakazi wanasema kwa sababu hata ukisikiliza polisi alichokuwa anazungumza ni kwamba yani pale ilikuwa imefika kwenye hatma ambayo hata polisi wangeweza kuingilia, ingeweza kusababisha vurugu zaidi. Kwa hiyo polisi nao walikuwa waangalifu, wakaangalia. Alafu Bristol watu wanaishi kwa ushirikiano sana. Wazungu na weupe tunashirikiana sana. Tunashirikiana sana. Sema kulikuwa bado kujapatikana njia muafaka wa kusema hapa tupe, japo kuwa wameshajitahidi na tumejitahidi sana kujaribu kunani, lakini wapi. Na hii inatokana na mifumo ambayo ipo. Kwa mfano kitu kama hiki kimefika mpaka kwenye council, kwenye halmashauri, lakini utatuzi wake haukuweza kufikiwa.
Kulikuwa na matarajio mengi kwamba meya wa jiji lenu la Bristol Martin Rees angekuwa upande wa kuleta mabadiliko, lakini hayo hayakutokea. Unadhani sasa watu wanaweza wakabadilika baada ya kuona yaliyotokea?
Bwana Salmi, hii inawezekana, lakini bado mimi nina mashaka kwa sababu hii kitu ni mifumo, na mifumo hiyo ipo kimaandishi.
Vitu vimeandikwa, sheria zipo. Zile sheria hata kama ungekuwa ni Mwafrika uko kwenye mamlaka fulani, bado hujapata nafasi ya kuweza kubadilisha. Tumeshuhudia hata Marekani, Obama alikuwa ni rais kule, lakini kuna sheria na taratibu zingine alishindwa kama rais, sio kutokana na Uafrika wake, lakini mifumo ambayo iko pale kidogo nayo inatakiwa sasa. Hii imekuwa kama imeleta hamasa sasa. Kwa hiyo tunamtegemea meya wetu anaweza sasa akapeleka akaisogeza mbele, kukawa hata na hoja ya kuweza kuzungumza, kwa sababu tayari imeonekana jinsi ambavyo watu wanataka mabadiliko.
Wewe kama mkazi wa hapo, ukizungumza pengine na rafiki zako wazungu na mkazungumzia mambo haya ya historia na yote yanayotokea, huwa wanakuambia nini?
Kwanza niseme kwamba mimi nimeoa mzungu, mke wangu ni Mwingereza. Kwa hiyo utakuta naanza na hiyo ufahamu nikiwa nyumbani kwangu mimi na mke wangu na watoto. Ukiondoa hiyo, tunazungumza mitaani. Ni kweli baadhi ya rafiki zangu, rafiki zetu wanasema kwamba kuna baadhi ya sheria na taratibu ambazo zilikuwepo zamani haziendani na sasa, mambo yamebadilika.
Naam. Naam.
Kwa mfano tu ukiangalia tuna idadi kubwa ya watoto ambao ni mchanganyiko, mtoto baba ni mzungu.
Kabisa.
Sasa hii tunawaweka wapi hawa watoto wetu ambao wako kizazi hiki?
Naam. Naam, shukran sana Sam.
Unaona?
Muda unatupa mkono, lakini shukran sana kwa tathmini yako hiyo. Sam Mbogo, huyo mkazi wa Bristol, akizungumza nasi moja kwa moja kutoka katika jiji hilo.
Nashukuru.
Maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wafuasi wa chama cha upinzani cha Economic Freedom Fighters cha Afrika Kusini wameandamana kupinga ubaguzi na ukatili wa polisi nje ya ubalozi wa Marekani mjini Pretoria. Wakiongozwa na kiongozi wa chama hicho Julius Malema, waandamanaji hao walipiga magoti kwa muda wa dakika 8 na sekunde 46, muda ambao polisi mzungu alimwekea goti shingoni Marekani mweusi George Floyd na kusababisha kifo chake. Mojawapo ya lebo kubwa za muziki nchini Marekani, Republic Records, inasema itaacha kutumia neno urban kuelezea muziki unaotokana na wasanii weusi. Kwenye taarifa, kampuni hiyo ambayo pia inawakilisha wasanii kama Drake na Ariana Grande imesema itachagiza sekta nzima ya muziki kufuata hatua hiyo. Mahakama mjini Paris, Ufaransa, imetoa uamuzi wa kupinga kucheleweshwa kwa kesi dhidi ya aliyekuwa rais wa shirikisho la riadha duniani Lamine Diack na mwanawe Papa Massata Diack ambaye yuko Senegal. Wote wawili wanashtakiwa kwa kupokea rushwa ili kuficha utumiaji wa dawa za kusisimua misuli na wanariadha wa Urusi. Mawakili wa Papa Massata Diack wanasema mashahidi muhimu wamezuiliwa kuhudhuria kesi kutokana na masharti kuhusu korona. Senegal imekataa kumhamishia Ufaransa kukabiliana na mashtaka hayo. Na Benki ya Dunia imesema kuporomoka kwa uchumi duniani kutokana na janga la korona mwaka huu kutakuwa na athari ya muda mrefu kuwahi kuonekana katika kipindi cha miaka 150. Benki hiyo inabashiri kuwa uchumi wa dunia utasinyaa kwa asilimia 5.2. Rais wa benki hiyo amesema nchi zinazoendelea zinaumizwa na COVID-19 na mdororo wa kiuchumi katika mataifa tajiri unatishia maendeleo ya miaka na mikaka. Wakati huo huo, hali katika taifa la New Zealand ni kama imerudi kama ilivyokuwa baada ya vikwazo vilivyokuwepo kuepuka maambukizi zaidi kuondolewa. Maafisa wa afya nchini humo wanasema hakuna maambukizi mapya kabisa. Hakutakuwa na masharti katika mikusanyiko ya watu kama vile viwanja vya michezo, na inapendekezwa kuzingatia lakini nafasi kati ya watu, lakini si lazima. Na kama anavyotueleza Waziri Khamsin, mipaka ya nchi hiyo itaendelea kufungwa.
Maisha nchini New Zealand yataanza kurudi kama ilivyokuwa kabla ya ugonjwa wa korona. Wakiwa kwenye kiwango cha tahadhari cha daraja la kwanza, watu watatakiwa kuzingatia nafasi kati ya mtu mmoja na mwingine, lakini hakutakuwa na vikwazo kwa biashara au idadi ya watu katika mikusanyiko. Hata hivyo, mipaka yake na nchi zingine itaendelea kufungwa. Ni vigumu kulinganisha New Zealand na nchi zingine duniani. Hawajakuwa na maambukizi mapya ya COVID-19 katika muda wa siku 17 zilizopita. Waziri Mkuu Jacinda Ardern Anasema nchi hii yenye idadi ya watu milioni 5 imeshirikiana vizuri katika kukabiliana na ugonjwa huo.
And then New Zealanders did something remarkable in our fight against COVID-19.
Raia wa New Zealand wamefanya jambo la kupigiwa mfano sana katika juhudi zetu za kudhibiti COVID-19.
We united in unprecedented ways to crush the virus.
Tulishirikiana katika mazingira magumu na kufanikiwa dhidi ya virusi hivi.
We acknowledge those, however, that we have lost during the course of our battle against COVID-19.
Tunawapa pole wale waliofariki katika kipindi hiki, lakini kwa pamoja tumefanikiwa kuwaokoa raia wengi zaidi wa New Zealand.
But we have worked together as well as we could to look after as many New Zealanders as possible.
Serikali inataka kufungua shughuli za uchumi baada ya wiki kadhaa za masharti magumu ya kutotoka nje. Wanasiasa wa upinzani wamemkosoa waziri mkuu kuwa alichelewa sana kuondoa masharti yote, lakini wanakiri kuwa ni muda wa kusherehekea sasa. Mamlaka zinawataka watu kuchukua tahadhari kwa sasa, wakisisitiza kuwa ugonjwa huu haujaangamizwa kabisa na huenda kukawa na wimbi la pili. Wazir 50, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo yetu ya radio unaweza kuyasikia pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Mimi ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya takriban dakika 2. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Mawakili na mashirika yasiyo ya kiserikali yameonyesha wasiwasi juu ya muswada ambao utampa kinga ya kushtakiwa rais wa Tanzania na viongozi wengine wa taifa hilo, akisema itasababisha tabaka la maafisa wa serikali ambao watakuwa juu ya sheria. Muswada huo namba 3 ambao umesomwa kwa mara ya kwanza bungeni siku ya Ijumaa umeruhusiwa kujadiliwa na umma, ambapo na umepewa siku 2 za kutoa maoni, na jana ilikuwa ndio siku ya mwisho ya kupeleka mapendekezo yoyote. Viongozi wengine watakaopewa kinga mbali na rais ni spika, jaji mkuu, naibu spika, makamu wa rais na waziri mkuu. Kwa ufafanuzi zaidi sasa kuhusiana na muswada huo, tuungane na wakili Fulgence Massawe, mkurugenzi wa utetezi na marekebisho ya sheria wa LHRC akiwa Dar es Salaam. Labda utumegulie Bwana Massawe kwa lugha nyepesi kabisa, huu wasiwasi unaoonyeshwa na mawakili na mashirika yasiyo ya kiserikali kuhusiana na muswada huu ni upi?
Wasiwasi mkubwa ambao tumekuwa nao kama watetezi wa haki za binadamu pamoja na mawakili na mashirika uliyoyataja ni kwamba katiba yetu katika sehemu ya 3 inatoa misingi ya haki za binadamu, lakini katika sehemu hiyo hiyo imetoa namna gani ya kudai hizo haki pale zinapoonekana zinavunjwa au kuelekea kuvunjwa. Sasa kwenye kifungu kwa mfano cha 26 kifungu kidogo cha pili kilikuwa kinaruhusu mtu yeyote anayeona katiba inavunjwa au inaelekea kuvunjwa kufungua shauri mahakamani kwa ajili ya kuomba nafuu yoyote. Sasa tunapoelekea sasa hivi sheria inaweka masharti. Kwanza, anayetakiwa kushtaki awe na maslahi ya moja kwa moja kwenye hiyo kesi. Kwa hiyo anayeathirika ndiye aende mahakamani. Lakini hata hivyo sasa, kwa mfano kama aliyevunja au aliyefanya hicho kitendo ni kati ya rais, makamu wa rais, spika, naibu spika au jaji mkuu, sasa hivi tena uweze kumshtaki. Na tumeona hapa karibuni kulikuwa na mashauri mengi sana mahakamani ambapo watu wamekuwa wanaleta mashauri kwamba tafsiri mbalimbali. Na shida yetu ni kwamba unaondoa dhana ya uwajibikaji, kwamba anaye hapa kuilinda katiba ni kiongozi kwa nafasi yake. Sasa unaposema anapoivunja katiba uende kumshtaki mwanasheria mkuu wa serikali, ina maana ni kama unashtaki kwa serikali kwa makosa aliyofanya mtu mwingine. Hakuna mtu anayemwamini kiongozi anaingia madarakani. Lakini wasiwasi mwingine tunaopata mkubwa,
Lakini rais tayari, Bwana Massawe, rais tayari alikuwa ana kinga. Wasiwasi wenu ni nini hasa kama watu wengine kadhaa wakaongezewa?
chini ya katiba rais ana kinga ya mashtaka ya jinai, lakini sio mashtaka ya kiutendaji ambayo yanavunja sheria. Ana kinga ya mashtaka ya jinai na utaratibu maalum wa namna ya kumshtaki kwenye masuala ya madai, lakini kwenye utendaji alikuwa hana kinga hiyo. Kwa mfano, akafanya maamuzi ambayo yanakiuka sheria, yanakiuka katiba, unaweza kumshtaki. Sasa shida yetu tunasema hivi, unajua kwa kawaida sheria zinaishi miaka na miaka, inaweza kuishi miaka 100 ijayo. Rais yule naye sasa hivi anaweza akawa mzuri sana. Je, anayekuja huko mbele utamdhibiti vipi? Kwa hiyo tatizo tunatengeneza sheria ambayo huwezi kudhibiti watu huko mbele unakokwenda. Kwa mfano, ukapata mtu ambaye hawezi kusikiliza wala haelewi, akafanya maamuzi yoyote anavyotaka, lakini anaye hapa ni nani? Na pia kwenda mahakamani ni njia ya kistaarabu ya kudai tafsiri au ya kudai haki. Sasa unapominya ule mwanya wa watu kudai haki zao mahakamani, ina maana unaondoa ile njia ya kistaarabu ya kudai
Lakini mmepewa fursa ya kutoa wasiwasi wenu na maoni yenu kuhusiana na hili, sio?
Bwana Salim, kwa namna tunavyojua sheria zinazoenda kwa mtindo huu mara nyingi ni mara chache sana zinaacha kupita. Maoni tumepeleka na tumeonyesha msimamo wetu kwamba sheria hii kama tunahitaji muda mrefu zaidi watu kujadili na kuielewa, lakini kwa sheria hii hatuhitaji kwa sasa hivi.
Naam.
Kwenye dunia inayoamini kwenye utawala wa sheria na utawala bora, sio sheria kama hizo tunazitaka. Tunataka mtu awe walao na wasiwasi, yani awe hata na ule uoga tu katika kutimiza majukumu yake, ajue kwamba ataweza kuwajibika kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba. Sasa ukiondoa dhana hii ya uwajibikaji, unajenga mwanya ambao mtu anaweza kufanya lolote analotaka kwa nafasi yake.
Fulgence, shukran sana Masawe, nashukuru sana, muda umetupa mkono, lakini asante sana kwa tathmini yako hiyo.
Sasa.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London, uko nami Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, uko nami Salim Kikeke. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ameshutumiwa na jaji mkuu wa nchi hiyo kwa kukiuka katiba ya nchi baada ya kupuuzia agizo na hukumu ya mahakama na kukataa kuwaapisha majaji wapya walioteuliwa. Jaji mkuu wa nchi hiyo David Maraga amesema haya hii leo huku akilalamikia kuwepo kwa kesi zaidi ya 7,000 katika mahakama ya rufaa zinazohitajika kusikilizwa, ilhali kuna majaji 15 peke yake wanaotumikia nchi nzima. Jaji Maraga amesema Rais Kenyatta ndiye wa kulaumiwa kwa hali hiyo. Ferdinand Omondi anatuarifu zaidi.
Kwa mara ya pili katika majuma mawili, Jaji Mkuu David Maraga amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuheshimu sheria na kuheshimu katiba. Hii leo Jaji Maraga amemtaka Rais Kenyatta kuwaapisha majaji 41 ambao walikuwa tayari wameshateuliwa. Uteuzi huu ulifanyika mwaka jana, na wakati huo Rais Kenyatta alikataa kuwaapisha akisema kwamba baadhi yao walikuwa na masuala ya uadilifu. Lakini leo Jaji Maraga alisema kwamba masuala haya hayakuibuka wakati wa shughuli za uteuzi na kwamba tayari mahakama ilisema kukataa kwa rais kuapisha ni kinyume na sheria. Vilevile Jaji Maraga alikosoa serikali kwa kuendesha shughuli ya kuwatimua mamia ya watu kutoka kwenye ardhi iliyo na mzozo wakati ambapo kuna amri ya mahakama inayokomesha shughuli hiyo ya kuwatimua. Wiki iliyopita Rais Uhuru Kenyatta alipanga upya serikali yake na kuweka baadhi ya tume huru chini ya idara ya serikali. Naye Jaji Maraga wiki jana alisema kwamba hiyo pia ilikuwa kinyume na katiba. Kumekuwa na mzozo kati ya majaji na Rais Uhuru Kenyatta tangu mahakama kuu ilipofutilia mbali uchaguzi wake Rais Uhuru Kenyatta. Wakati huo rais alisema kwamba majaji ni wakora na akaapa kwamba atafanya marekebisho.
Ferdinand Omondi huyo akiwa Nairobi. Naam, na hatimaye iwapo unapata wakati mgumu wa jinsi ya kutambua umbali wa kuwa mtu na mtu, kama uko katika kuweka baina ya mtu na mtu umbali wa mita 2, basi usio na shaka kuna mtengenezaji wa viatu kutoka Romania ametengeneza viatu hivi vinavyoweza kukuonyesha umbele size namba 75. Ikiwa watu wawili wamevaa viatu hivi wakisimama basi ni nafasi ya mita 1.5 kati ya mtu na mtu, na mnaendeleza ile inaitwa social distancing. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsik.